Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole bado RUSHAYNA pamoja na DULLA Makabila. Juma Lokole bado, RUSHAYNA pamoja na DULLA Makabila. Juma Lokole bwana tumetoka kuletea story kwamba bwana ameweza kushangazwa sana na video ya DULLA Makabila akiwa na RUSHAYNA, na akawa ameandika hii, jamani, hii tena imekuwaje na nini, comment za watu zikawa ni nyingi na nini. So hapa Juma Lokole alikuwa hajajua kuwa hii bwana ilitokea kule YOMBO. Ilitokea kule YOMBO katika bar ya Liquid Bar Grill YOMBO kule. Na hapa bwana amekuja na kupata sasa hiyo story kwamba bwana hii ilitokea YOMBO bwana, hii ilitokea YOMBO na ndo DULLA Makabila alikuwa kule na RUSHAYNA, ambako Juma Lokole bwana amekuja na kusema kwamba kumbe haya mambo yote yalifanyika jana pale Liquid Bar Grill YOMBO. Anasema kwamba basi hapo Mwarabu anajikuta Beyonce wa Keko. Anasema kwamba ona na mwendo wake na mapozi. Anasema naambiwa na leo mambo yanaendelea pale Liquid Grill YOMBO. Anasema kwamba haya twendeni YOMBO jamani. Unaona bwana kwamba kumbe haya yote yalifanyika YOMBO. Sasa huyu akaja akasema kwamba aibu naona mimi, huyu demu hana akili aisee. Anasema kwamba hata za kufikiria tulo. Na hawa watu wanaomsapoti ni yale majinga, mabichwa yao yapo kama mabomu. Anasema ukiyatazama tu unajua tu ni zero brain. Yakaja akasema pia kwamba ungepumzika dada. Yakaja akasema kwamba hana akili hata kidogo, angalia anavyojitembeza huyu, hata pendezi. Yakaja akasema kwamba ila RUSHAYNA ni mzuri sana. Kwa sababu amesema DULLA Makabila aangalie mashindano yanataka pesa, mwenzie Manara ana pesa, aangalie mashindano yasije kumfanya asije kuendeleza vitu vyake vya maendeleo. Yakaja akasema kwani ndo unaona sasa hivi Juma Lokole unalala sana bwana. Yakaja akasema kwamba hii ndo inaitwa we na bwana wako mpya mmekutana wote hamna hela. Yakaja akasema kwamba huyo ni mmoja wa Keko, kwamba huyo ni mmoja wa Keko, ila DULLA Makabila bado ana kuku tausi, ukiachana na yule twiga mmoja wa Chamanzi. Okay. Yakaja akasema huyu dada ndo anazidi kujishushia heshima jamani. Anasema tulilie nyota yote hiyo ni kumuumiza Manara, sasa mwenzenu ana hela. Huyu akaja akasema pia kwamba Keko kumefanyaje tena jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanamke mzuri nyota ya mende. Huyu akaja akasema mbona mende jamani, kwa sababu kwamba kweli kabisa nilisema nikaambiwa mie, nilisema nikachambwa mie. Yani kila nikiwaza uzuri wa huyu dada RUSHAYNA na nyota yake nalia sana, kwa sababu kwamba bado ndoa tu na wazae watoto mapacha wa kike wa kiume. Akaja akasema RUSHAYNA ni mzuri kuliko Zailisa, kwa sababu kwamba Dula anakojoa pazuri. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hii ya leo ni kali. Anasema kwamba ila RUSHAYNA anajishushia sana heshima, kwa sababu kwamba kuna aliyesikia kama mimi au vipi? Kuna mwamba akasema huko mzungu yupi huyo malaya? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba akili ni nywele na kila mtu ana zake, kwa sababu kwamba hiyo nguo yake imenakishiwa kwa mawe ya Diamond Platnumz. Eti imenakishiwa kwa mawe ya Diamond Platnumz au kwa Diamond. Kwa akaja akasema kwamba hata havijanoga, hata angekaa apumzike fyu. Kwa sababu kwamba huyu demu wala sio mzuri na wala sio Mwarabu mfupi kama kifurushi, hapati ampati zai. Yakaja akasema kwamba tuswahilini kuzuri kule kwa zai mzungu yupo na kwamba napo yupo, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba hii hainogi, haijachangamka kabisa, kwa sababu kwamba mbona Dula hajambusu. Anasema hii kiki hawa hata sio wapenzi. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa huyu si alituambia anapokula Manara yeye amepita, sasa hivi na yeye alipokula Manara na yeye anapita, ujinga huo.
Mwingine pia akaja akasema kwamba alivyo mzuri alafu angetulia zake, achana na hizi heka heka za kiki, angenoga zaidi. Hii nayo ni kujishushia blandi na kujichoresha. Mwingine pia akaja akasema jana ni mzuri sana, angetuliza kichwa chake angepata mwanaume wa maana sana, ila hizi kiki anazo azipenda anajizalilisha sana, wala hafanani nazo. Yani hapo hamkomoi Manara, anajivua nguo yeye mwenyewe. Anaonekana mwanamke wa hovyo sana. Da, Allah atupe akili kabla ya kutupa uzuri. Akaja akasema kwamba si alikuwa anajistiri kweli huyo. Watu wanapenda kike kweli yani. Kwa sababu kwamba kwani Ruby naye vipi? Kwa sababu kwamba kujistiri ni hali yake na si amri yako. Anasema kwamba kukaa uchi pia hivyo hivyo, si ni mwili wake. Kwa sababu kwamba wewe ndo unaona kiki, kila mtu na maisha yake. Wewe kama wewe kwamba wewe kama wewe una atiri, sijui maana gani. Pia akaja akasema pia kwamba je, hawajui ya kwamba Mwenyezi Mungu anapokea toba, hawajui ya kwamba Mwenyezi Mungu anapokea toba ya waja wake na anazikubali sadaka, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba na mwenye kurehemu. Okay, sawa. Pia akaja akasema hao ni Pwagu na Pwaguzi, Zena na Betina, kwa kifupi hii ni aibu. Pia akaja akasema kabisa, sasa hii ni aibu tena kubwa mno. Pia akaja akasema kwamba wacheni makasiriko, huwezi kufananisha Fuso na Kirikuu, Dulla Makabila anaongoza ndani nje. Pia akaja akasema pia kwamba ni noma ise, hapo ni 3-0. Kwa sababu kwamba mnamjaza ujinga hapo, mwanamke ndo hana akili na kapoteza kabisa. Na Dulla Makabila hatamuweza kozi, bado anajitekenya mwenyewe na ataishia kucheka na kuumizwa. Huyu akaja akasema kwamba hamna Mwarabu aina hiyo hata kidogo, labda Mwarabu koko. Kwa sababu kwamba kuna wasichana hawana akili aisee. Anasema kwamba hawana akili ya kuzaliwa. Anasema kwamba tuachane na ya darasani.
To the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.